Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele.
Mimi sitaki kushiriki katika hii dhambi.
Mama, kwa sasa ninaomba tu ukapumzike ili kukikucha tutajua namna ya kufanya. Lakini usiku huu mwenyekiti inabidi ajue namna ya kutengeneza kikao kesho ili tukutane na wanakijiji tupate kuzungumza. Na kikubwa zaidi tutaweza kuzungumza katika namna ambayo mwanao hatajisikia vibaya, lakini pia wanakijiji wapate elimu kuhusiana na hili, na kila kitu kitakuwa sawa. Tutashinda hii vita, tutakuwa salama. Nenda kapumzike.
Asante baba, nashukuru.
Sawa sawa mama.
Uwe na usiku mwema.
Haya, shukrani sana.
Samahani kwa usumbufu na uzingatie hilo.
Haya, haya.
Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele.
Shikamoni wazee wangu.
Marahaba, marahaba, marahaba. Vipi, umepita kote?
Nimepita paka kule machimbo, nimeenda hadi kwa mzee Kilindilo, hadi kule dukani kwa Chodo, kote nimeenda.
Ndiyo.
Nimewaelezea kila kitu, nadhani mapokeo yamekuwa mazuri, japo wengi wana malalamiko kwamba tuliwacheleweshea kuwaelezea taarifa hizi.
Ah, malalamiko bwana, sisi tumekwisha yazoea. Madhali umepita na kujitahidi kuwatangazia wote, najua muitikio utakuwepo tu. Sasa bwana, inabidi tukushukuru bwana kwa kazi uliofanya. Hebu ikusaidie hii upate soda sasa.
Shukrani mzee wangu. Asante sana.
Sasa. Ndio bwana.
Jamani, mimi acha niende nikajumuike kule na wanakijiji wenzangu. Lakini naomba hili jambo liende kama tulivyopanga. Hili jambo ni zito jamani.
Sawa mama.
Naombeni sana mtendee haki ili kila mtu ajue nini kinaendelea hapa kijijini.
Sawa sawa, haina shida.
Linaumiza sana.
Haya.
Sawa, mimi nipo huko.
Sawa mama.
Mwenyekiti.
Asante.
Sasa mwenyekiti, kama unavyoweza kuona kwamba watu tayari sasa wameonekana wanajaajaa, wewe utafungua kikao na ajenda pale, kisha utatukaribisha sisi sasa wataalamu wa afya.
Naam. Ndio. Sawa kabisa. Sawa, sawa, sawa dokta.
Sasa na hii haitakiwi kujulikana kama tumepanga, ili kila kitu kipate kwenda sawa.
Ndio, ndio, ndio. Nafahamu. Sawa.
Ndio basi unaweza.
Haina shida. Basi mimi natangulia, alafu na nyinyi mtakuja.
Yeah. Ndio.
Haya.
Sasa tunapokuwa na mikakati, tunaweka vitu vinakuwa vizuri na kila kitu na mimi tunafanya vizuri, si ndio?
Ndugu wanakijiji wenzangu, tumekuwa muda mrefu sana tukihangaika kutafuta wataalamu wa kuweza kuja kutuelewesha baadhi ya mambo ya maradhi ya kuambukiza na maradhi hasa ya maradhi ya siku hizi ambayo wengi wetu hatuyafahamu na wengi wetu hatujapata bahati ya kwenda angalau katika hospitali kubwa kubwa na kukutana na watu ambao wangetuelewesha. Lakini kwa jitihada zetu serikali ya kijiji tumeweza leo kuwapata wataalamu wetu kutoka Wizara ya Afya serikalini huko mkoani, ili waje angalau waweze kutupa mwangaza wa hali halisi ya afya za miili yetu, ikiwa pamoja na kuja na vipimo. Wamekuja na vipimo, na vipimo hivi ni bure na ni hiari, ingawa ni lazima kupima afya zetu. Sasa kwa shukrani, kwa dhati ya moyo wangu, daktari, ningependa kukukaribisha uongee na wananchi wangu tafadhali. Karibu dokta. Makofi tafadhali.
Asante sana mwenyekiti. Wananchi oye! Kwa jina mimi ninaitwa Daktari Hosea, na awali ningependa kuchukua muda huu kushukuru uongozi wa kijiji kwa kupitia mwenyekiti kwa kuweza kutambua nafasi zetu kama wataalamu wa afya katika kupata wakati kama huu ili tuweze kujadiliana, kujuzana, kukumbushana kuhusiana na magonjwa maambukizi ambayo yapo katika jamii yetu. Wananchi wa Mkorodombwa oye! Naam, na wakati huu ningependa kujadiliana nanyi ndugu zangu, tufahamu kuhusiana na magonjwa yanayoambukiza ili tupate kukumbushana angalizo na hatua namna ya kuchukua kinga ili tusipate kuangamia. Na kwa ujumla, yanapotokea magonjwa mapya, basi yale magonjwa ya zamani huwa tunayasahau kabisa, na watu wanakuwa hawatilii maanani na wanakuwa wana concentrate kwa ajili kwenye hili gonjwa jipya, lakini haya magonjwa ya zamani wanakuwa hawayajali na hatua hazichukuliwi, na hatimaye kwamba tunakuja tunakuta tunapoteza nguvu kazi. Wanakijiji wa Mkorodombwa oye! Na tungependa kwa ajili ya kujadili wakati huu kuhusiana na magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni nini? Magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kujamiana, kwamba mwanamke na mwanaume wanaposhiriki na mtu ambaye ameathirika pasipo kutumia kinga, basi magonjwa haya yanaweza kuhamishika kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Haya magonjwa yamegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna magonjwa yanayoambukizwa kwa kupitia bakteria, lakini pia kuna magonjwa yanayoambukizwa kwa kupitia virus. Sasa mimi ningependa kuanza kwa kifupi, kwa namna ambayo kila mtu atanielewa na kila mtu atapata ufahamu kwa haya ninayokwenda kueleza kuhusiana na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya bakteria. Wananchi wa Mkorodombwa oye! Magonjwa haya yanayoambukizwa kwa bakteria tunaweza kuona kisonono. Kisonono huwa dalili zake ni maumivu makali wakati wa kukojoa ama kujamiana, na dalili zake huanza kujionyesha kuanzia siku 3 hadi wiki moja. Pia kunatokea uchafu wa njano sehemu za siri. Tunasikilizana ndugu zangu? Tunasikilizana ndugu zangu? Kwa hiyo hii yote ni kwa ajili ya kukumbushana na ugonjwa nini? Kisonono. Mwambie jirani yako kisonono. Kwa hiyo ugonjwa mwingine unaitwa pangusa, ambao kitaalam tunaita chlamydia. Ugonjwa huu unafanana na kisonono. Pangusa dalili zake ni mtu anapata maumivu makali wakati wa kukojoa au kujamiana na kutoa uchafu wa njano, na wakati mwingine inapelekea kwamba mtu kupata mitoki mapajani na kutoka uchafu wa njano kama tulivyozungumza kwenye ugonjwa wa kisonono. Na mtu aliyepata kisonono moja kwa moja kisonono inaambatana na pangusa. Hivyo wanakijiji, ningependa mfahamu na mchukue tahadhari. Lakini pia ugonjwa mwingine unaitwa kaswende. Mwambie jirani yako kaswende. Kaswende. Lazima tuyafahamu haya majina ama haya magonjwa kwa majina yake. Sasa kaswende, huu ugonjwa una dalili zake, kunakuwa na kutokea vidonda visivyoumiza katika sehemu za siri. Na ugonjwa huu unaweza kuweza kujionyesha dalili zake kuanzia siku 10 hadi siku 90. Na kwa kitaalam zaidi ama kwa tafiti ambazo tumezifanya inaonyesha kwamba ugonjwa huu watu wengi sana baada ya wiki 3 pia dalili zake hupata kujionyesha.
Kwa pia ni ugonjwa hatari sana, lakini kikubwa zaidi magonjwa haya yanatibika na tunaweza kuchukua tahadhari namna ya kuweza kujikinga. Na katika uchache wananchi oye, wananchi wa Mkorodombwa oye. Kwa hiyo nilikuwa nataka tufahamu, tupate ufahamu kuhusiana na haya magonjwa, na mimi ninaomba niishie hapa, basi nipate kumkaribisha mwenzangu ambaye tumeambatana naye apate kuendelea. Karibu.
Wanakijiji oye! Kwa majina naitwa Nesi Lucia. Kwa ufupi ningependa niwaeleze magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa virusi. HIV. Nadhani hii wote tunaifahamu. Dalili zake kupoteza kinga za mwili, lakini kama kinga za mwili wako zitakuwa ziko imara, basi mgonjwa hawezi kuonyesha dalili. Ila watu wengi huonyesha dalili za mafua, homa za usiku, kupungua uzito na kupata matoki sehemu mbalimbali za mwili. HPV kitaalamu zaidi tunaita Human Papilloma Virus. Hii hushambulia sehemu za shingo ya kizazi kwa wanawake, ambayo kitaalamu zaidi tunaita cervical cancer, na inashambulia zaidi sehemu za uume. Hii ni kansa ambayo inashambulia sana wanaume. Homa ya ini. Homa ya ini kama tunavyojua, ini ina kazi kubwa katika miili yetu: kuchuja sumu, kubalance mafuta na sukari. Kwa hivyo ini lako linaposhindwa kufanya kazi na usipotibu homa ya ini kwa haraka, inaweza kusababisha kansa ya ini. Na ningependa niwakumbushe kuwa chanjo zinapatikana katika zahanati yetu ya kijiji. Kwa hivyo ningependa niwakaribishe wanakijiji wote mje kupata chanjo, kwa sababu magonjwa haya tunaweza kuyazuia, lakini kuyatibu ni mengine ni changamoto. Nini maana ya kikao hiki? Tumeitisha kikao hiki ili tuje kuwaambia wanakijiji kuwa kuanzia kesho kutakuwa na utaratibu wa kupima afya zetu kwa makundi ambao, kwa watu ambao walishiriki tendo la ndoa ndani ya miezi 3 na hawakutumia kinga, na kwa wale watu ambao wana dalili tofauti tofauti zinazoendelea katika miili yao. Lakini pia tukumbuke kuwa magonjwa haya unaweza ukapata ugonjwa pasipo kushiriki ngono wala kwa kitu kingine chochote. Unaweza kupata ugonjwa kwa kushare vitu vyenye ncha kali. Kwa hivyo ningeomba wanakijiji wote muje mujue afya zenu. Na ili uwe salama, unatakiwa kuepuka kufanya ngono zembe. Hakikisha unapoenda kujamiana na mtu uwe unatumia kinga. Na kitu kingine, unatakiwa ujue afya ya mwenzi wako. Na pia tuepuke matumizi ya kushare vitu vyenye ncha kali, wanakijiji. Tunaelewana? Ndio. Na ningependa niwaambie kuwa kuna baadhi ya watu wapo wagonjwa ambao tayari wameshapata maambukizi ya HIV na homa ya ini. Tungependa kuwasisitizia kutumia dawa kutokana na utaratibu mliopangiwa na daktari na kufuatisha ushauri ambao daktari amekupatia. Kwa hivyo, na ningependa niwahakikishie kuwa taarifa za mgonjwa zitabaki kuwa siri kati ya mgonjwa na mtoa huduma. Hakuna mtoa huduma yoyote anayeweza kutoa siri za mgonjwa kwa mtu isipokuwa kwa idhini yake. Kwa hiyo wanakijiji, ningewaomba sana kwa uwingi wetu kama tulivyokutana hapa kwenye kikao hiki jioni ya leo, na ningependa wote kesho saa 2 kamili tunaanza kutoa huduma kituoni pale kwenye zahanati ya kijiji, na huduma hizi ni bure. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe wote mje kujua afya zenu. Afya ni mtaji wa kila kitu. Kwa hiyo natumaini tumeelewana na mtafika bila kukosa. Asanteni sana.
Ukimwi ni mgonjwa wa zinaa, ni hatari sana. Usimwamini mtu kwa kumwangalia tu. Epuka vishawishi, epuka tamaa, epuka makundi yasiyokuwa na tija. Mimi ni mwathirika ninayejutia kuambukiza wenzangu kwa makusudi, ikiwa hawana hatia yoyote. Naomba wanakijiji wanisamehe, familia yangu na serikali inisamehe pia.
Kulwa, umezoea kuniita shujaa na mimi pia nimezoea kukuita shujaa. Uko wapi ule ushujaa wako niliozoea? Kwa sababu muda wote wa kikao pale kwa mwenyekiti ulikuwa umedhoofika sana na kilio kisichoisha. Ni nini shida mwandani wangu mtarajiwa?
Maiko, wewe ni kijana shujaa sana na ni mfano wa kuigwa katika vijana wote hapa kijijini kwetu. Kikweli mimi sina ushujaa tena, sio yule shujaa ambaye ulikuwa ukimuita. Naumia, naumia kwa sababu ulinipenda sana, ukaipenda sana familia yangu, ulitujali kwenye kila kitu. Kinachoniumiza, kwa nini nakulipa maumivu? Kwa nini?
Sa maumivu. Maumivu gani Kulwa? Ikiwa mimi niko tayari kusubiri mpaka siku ambayo wewe utakuwa tayari, kama ulivyozoea kuniambia kwamba niendelee kusubiri, niko tayari kusubiri. Sukari guru unaendelea kwa muda mrefu na kusubiri.
Najua uko tayari Maiko, ila kwa sasa mimi si wako tena. Mimi si wako Maiko. Ndio kitu ambacho kinanifanya naumia na kulia kila siku.
Kulwa, yani wewe sio wangu kivipi? Nilegezee basi misamiati niweze kukuelewa vizuri. Kivipi?
Maiko, mji umenifunza vitu vingi sana. Mji umeniharibia malengo yangu yote. Mji huo umeharibu tunu yako ambayo nilikuwa nikikutunzia kila siku. Mji umenipa mimba Maiko. Mji umenirudisha kijijini nikiwa mwathirika wa ukimwi. Naumia. Na ndio maana nilikuwa nikikuepuka sana tangu nimerudi hapa kijijini. Nimekuepuka kwa sababu sikutaka kuwa karibu na wewe, kukuumiza zaidi. Ninakupenda na nitaendelea kukupenda kila siku kwenye maisha yangu. Lakini kwa sasa naomba nikuache huru na mimi uniache huru, ili tu uendelee kutafuta mtu ambaye unaendana naye. Nisamehe sana.
Maisha stress, maisha so mepesi, maisha ni vita, maisha kupambana, maisha kutafuta, maisha kila kona lazima mchaka mchaka. Maisha yanatesa usipokuwa na pesa, wahuni tunakesha usiku kucha. Maisha yana stress, stress. Yeah.
Tunakimbizana, tunakimbizana na maisha eh. Tunakimbizana, tunakimbizana, tunakimbizana na maisha eh. Tunakimbizana, tunakimbizana na maisha na maisha